Mtu akikuuliza "Where do you work?", kuna namna tofauti ya kujibu swali hilo. Unaweza kusema I work in, I work at, I work for, I work with. Sasa unatumiaje maneno hayo? Hebu twende taratibu hapa, kuna umakini sana ambao unatakiwa ili uweze kuongea Kiingereza kizuri hapa. Yes, usije ukachanganya. Ukisema I work in, unataja eneo au tunazungumzia wilaya, mkoa, jimbo, nchi, taifa au bara, au kama unazungumzia kitengo maalum kwenye idara au taasisi. Kwa mfano, I work in Dodoma, I work in Singida, I work in Dar es Salaam, I work in sales, I work in finance. Unaona, I work in public relation. Unatumia work in. Lakini kama unazungumzia kufanya kazi kwenye kampuni kwa kutaja jina la kampuni unatumia work for. I work for TANESCO, I work for TRA, I work for TBC, I work for Wasafi. Usiseme I work at TBC. Ukisema I work at TBC ni kosa, kwa sababu umetumia TBC kama mtaa, wakati kumbe ni jina la kampuni au taasisi. Tumia I work for, taja jina la kampuni unalozungumzia. Yes, usiseme I work at. Ukisema I work at, unatakiwa utaje mtaa au kampuni ambayo haina jina. Mfano, I work at the company, nafanya kazi kwenye kampuni yoyote ile. I work at Temeke, nafanya kazi Temeke. I work at Kinondoni, nafanya kazi Kinondoni. I work at Tabata, nafanya kazi Tabata. Ila ukisema I work with, unataja vitu ambavyo unashughulika navyo, vitu au watu ambao unafanya nao kazi. Mfano, I work with computers, I work with special needs children, I work with orphans, I work with teachers, I work with students. Tunga sentensi hapo chini kutumia work with, work for, work in na work at. Mimi nitapita kukupa mrejesho. Kumbuka unahitaji kuwa makini hapo bila kukosea ili uweze kuwa na Kiingereza kizuri. Mimi nitapita kuangalia sentensi zako na kama sehemu umekosea pengine nitakupa namna ya kurekebisha hiyo ili uweze kuwa na Kiingereza kizuri. Naitwa Yasin Amount.